Ambacho ningeweza kushare, labda ningesema tu kwamba labda nitoe neno ambalo nafikiri lita make sense kwa watu wote, kwa sababu kuna wasanii wengine wenzetu ambao wanatoa kazi zao na kuna maisha mengine yanaendelea mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka inafika point msanii mwingine anaweza akaja akasema, bana, hivi vitu vyenu mnavyofanya, kuna miziki ambayo itakayopewa attention na sio vitu. Point yangu mimi ya msingi ningesema kwamba vita, kupishana, kutupiana maneno, excuse me, kejeli, sijui kumchukia huyu, kumchukia kule, nafikiri ni muda mwafaka wa hivyo vitu kustop.
Yeah.
Yes, kwa sababu havina maana. Kuna mtu mwingine anaweza kujiingiza kwenye chuki ambayo haukutakiwa kuipata. Yaani Lil Ommy akasikia wewe umemwambia huyu, hata kama alikuwa anakupenda. Unajua mtu anaweza kana mkubali Ami, right? Alafu mimi nikaja nikamwongelea vibaya huyu. Hata kama alikuwa rafiki yangu, anaweza kushangaa nichukia tu kwa kupitia kumwataki yule. Dunia ndio iko hivyo. Chuki huwa inatembea. Tunaweza tukawa tunachukiana watu wawili, watu wawili tukafanya dunia nzima ikachukiana. Kwa unaona watu wana mabomu, si unasikia zile September 11, si nini. Unaweza kuta walipishana kauli watu wawili tu kwenye meza. Inakuja kuwasababisha matatizo na watu wengine ambao hawako involved. Kwa point yangu ningesema love is a key. Upendo ndo kila kitu. Kupendana ndo silaha yenyewe, yani kuwa kitu kimoja. Kila mtu afanye kitu kwenye njia yake. Umeelewa sijui?
Yeah.
Kama uko blessed na kufanya kitu fulani, fanya sio kwa intention ya kumuumiza mtu fulani. Fanya sio kwa intention ya kumuonyesha mtu fulani kwamba mimi I'm the best than you, au mimi ni zaidi, au mimi in my life, mimi I don't fight to be number one at all. Mimi nikipata kidogo ambacho naona kama nastahili kukipata, niko sawa.
Oh yeah.
Kwa kikubwa ni upendo kwa wasanii wote, kikubwa ni love kwa watu wote. Haina haja ya kumtafuta huyu, huyu sio amtishie huyu, huyu ni mbabe wa huyu, hakunaga hiyo. Mungu mwenyewe akikaa akiangalia anajua kabisa mbabe ni fulani, mbabe ni fulani, mbabe ni fulani. Kwa sisi wote hatujuagi vitu. Kwa it's better tukakaa kimya, it's better tukafanya vitu kwenye njia zetu. At the end of the day ni maisha tunaishi, tunapotea. So love is a key. That's my message for today.
Oh yeah.
My name is Pastor Rayvanny Boy.
Oh yeah. Na
Ukiachana na haya yote ambayo tumeyaongea, mi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kuna kipindi Madee alishawahi kusema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilitaka kukuondoa kabisa kwenye mchezo, kwa maana kukutoa kabisa kwenye game, kipindi ambacho ndo kwanza ulikuwa una struggle kuweza kufika kwenye mainstream, ni kipindi ambacho ulikuwa umempoteza baba yako mzazi.
Yeah.
Na anasema hata wao pia walitumiaga nguvu nyingi sana mpaka kufanya ukakaa sawa na kuweza kurudi kuendelea kufanya hiki ambacho unakifanya right now. Kwanza pole sana kwa kupotelewa na baba, lakini nataka kujua the situation ilikuwaje mpaka ukataka kuondoka kwenye mchezo, wakati ndo kitu ambacho kilifanya utoke Green City uje Dar kwa ajili ya kukitafuta.
Oh, nafikiri kila mtu anajua umuhimu wa mzazi. Yeah, na kila mtu anakuwa na urafiki wake na mzazi wake. Mi babangu alikuwa kama rafiki yangu. Alafu vitu vingi mi kama nafanana naye, unaelewa. Alikuwa anapenda muziki kama mimi na nini. Kwa hiyo ile ilifanya nijisikie vibaya, unajua. So ilikuwa tu ni ile tu emotional ya kumpoteza mzazi. Yes, lakini najua tena dunia mapito wenyewe wanasema.
Okay.
Kwa hiyo dunia tunapita.
yeah.
Kwa muda mwingine nafika unaelewa tu kwamba okay, ni mipango ya Mungu, unaendelea na maisha mengine.
Oh yeah.
Okay.
Ulionekana pia uko studio na Zuchu na inaonekana wewe na Zuchu mna chemistry kali sana mkiwa studio, but this time ikiwa ni ndani ya Next Level.
Yes. Oh yeah. Yes, yes.
Yeah.
We have a dope record together. Yes, ni kali sana.
Oh yeah.
Nikikwambia kali sana maana yake ni kali sana.
Kali kabisa.
Yeah, sana.
Ina drop anytime soon, ni collab yako wewe umemshirikisha Zuchu once again.
Tuko tunapingana, anaitaka naitaka. Sasa ndio maana mimi namwambiaga bana, huu wimbo wangu wako wetu wote ambao ni wa kwako wewe, ambao nataka kuutoa mimi. Kuna waza wewe sasa wimbo wako, so ndo naongea naye hivyo.
Oh yeah.
Okay.
Kwa bado hatuja decide na kama naweza nikamwachia au nikaung'ang'ania.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Na ndo moja kati ya ngoma ambayo video yake inaenda kufanyika.
Zuchu.
Natakiwa kutaja?
No, no, don't do that.
Ndo moja kati ya ngoma ambayo video yake inatakiwa kwenda kufanyika huko. Ambako inaenda kufanyika hiyo collab ya Zuchu.
Ma, no.
Okay.
Yes.
All right.
All right.
Zuchu ametimiza mwaka mmoja kwenye game hivi karibuni tu, na we na Zuchu mmeweza kuingia studio, mmefanya ngoma kali sana, and this time ni kama vile mnafanya tena. Kitu gani ambacho unakiona kwa Zuchu? Kitu gani ambacho unakipenda kwa Zuchu?
Kwanza mimi niseme pongezi za kwanza, niseme management, userious waloonyesha toka anatoka plan mpaka alipofika pale.
Ilikuwa ni mpangilio mzuri sana uliofanyika, lakini pia Zuchu, she's so talented and hard worker. Sababu Zuchu anataka kupigia usiku, mara anataka kuimba nyimbo hii, mara melody hizi, mara anaimba, yaani unaelewa, sijui, she's hard worker. Unaona kabisa kwamba anajituma, na kwa msanii wa kike kuwa na uwezo wa kuandika wimbo mwenyewe, yani anajiandikia yeye mwenyewe, anaandika kuliko hata mtu mwingine. Unaona, bana, anaandika kama wanaume. Unajua kwenye industry zote duniani wanaume wanaandika sana, lakini Zuchu anaandika, unaweza kusema ni mwanaume the way anaandika nyimbo zake, anavyopangilia mashairi yake. Ko mi namuona mbali sana, namuona mbali sana kwa sababu anaweza ku think outside the box, anaweza kuwaza kufanya miziki ya tofauti, anaweza kukujia hata na idea tofauti. Mwenyewe kanawaza Zuchu amewazaje kufanya wimbo wa namna hii? Wakati anakuja na wimbo wa Cheche, mimi aliniletea beat, akaniambia, "Ray, sikiza hii beat, nataka kuimba." Mimi nikaanza kuwaza huyu alikuwa anaimba nyimbo zake zile moyo ungekuwa na huwa anapitaje? Umeona? Akanambia, mimi nataka wewe upite, afu kama uzugezuge melody melody, afu I'll take it from there. Ingawa alikuwa anafanya vitu vyake. Mimi nikapiga unanichezesha kwaito, wakoro kwaito, you dey give me banana. Alipokuja kuchanganya na vitu vyake, aje kuongeza mambo yake na mangoma yake, ana nyimbo zake ambazo nimezisikiliza. Yaani katika wasanii ambao wakubwa tutawapata kutoka Afrika, sio hata East Africa, Africa, kwa sababu sasa hivi yuko kwenye list nao wasanii wa kike wa Afrika nzima, na Zuchu yupo, ukiangalia subscribers na nini, anaenda huko. Wasanii wakubwa ambao tutapata kutoka Afrika, Zuchu pia yupo. Kwa sababu ana Kiingereza kizuri, akitaka kuimba hizo international songs anaweza kubadilika, anaweza kaimba kama Baibuda wala, alafu anaweza kaimba kawaida kama Mikato. Unaelewa sijui ko she's so talented and I'm so proud of her and I wish her all the best kwenye mziki wake.
Oh yeah.
Next Level ina room ya kusaini msanii yeyote ambaye tayari yuko kwenye industry?
Yes, why not?
Okay.
Yes, why not?
Nikisema RAYVANY, kwa sababu umemzungumzia hapa Zuchu kama ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wako kwenye list ya wasanii wakubwa Afrika.
Yeah.
Ni wasanii gani wa kike, let's say hata watatu, ambao unatamani at least wangeweza kusaini wino Next Level? Kwa haraka haraka.
Sio watatu, wapo wengi.
Mimi nimetaka watatu, utaje list yako ya wasichana watatu.
Sio watatu, wako wengi. Sema ubaya ni nini? Ubaya ni kwamba kuna mtu mwingine ukamtaja akaona umemshushia heshima.
Oh.
Yaani anataka kunisaini. Unaelewa sijui. Lakini wengi, wanawake wengi ambao wanafanya vizuri, ambao wakisema bana Ray, tunaweza tukakaa tukafanya, na mimi nikasikiliza nikaona okay, nda benefit na hata benefit, it's a win-win situation, then I'm good to go.
So nafasi iko wazi, right?
Yes.
Kizazi. So now let's talk about your new whip. Mprado fulani hivi mbovu sana. Kama kiasi gani hivi ule?
Lil Ommy, you know me. I don't want to talk about it, man. Like kwanza niongee, that's not my thing, you know me.
Umeikaushia tu nini kizazi? Kwa sababu again unatajwa na kama hata mwenyewe ulivyosema ndo msanii ambaye kwenye digital umeongoza zaidi kwa numbers na hata kwa mapato and stuff like that.
No, I don't want to talk about it. Yeah.
Yeah.
Unajua vitu vingine ni kwamba vinakuwaga havinaga point ya msingi. Mimi nikufuata Migali ningekwambia mimi nina gorofa. Wengi wanasemaga unamuinspire mtu, kuna kumuinspire, kuna mwingine unaweza ukamvuruga. Mwingine akaona huyu naye anaringa. Kuna mwingine akaona sasa naye yule kukaa pale kujisifia ndo nini? Lakini yes, kikubwa tunashukuru Mungu, kidogo tunachokipata kinasaidia familia zetu. Unaona, na maisha mengine yanaendelea.
Oh yeah.
Yes.
Kizazi sana.
Kwa relationship status ya RAYVANY ikoje? Single, divorced, double? Tunamaliza.
Tumekula kodi nyeusi, ni darkness.
Kizazi sio?
Yeah.
All right, I think vitu vingi ambavyo watu walitaka kuvisikia kutoka kwako wamevisikia kutoka kwako. Kama kuna chochote ambacho ungependa kushare.
Ambacho ningeweza kushare, labda ningesema tu kwamba labda nitoe neno ambalo nafikiri lita make sense kwa watu wote. Kwa sababu kuna wasanii wengine wenzetu ambao wanatoa kazi zao na kuna maisha mengine yanaendelea mtaani. Kwa hiyo mpaka inafika point msanii mwingine anaweza akaja akasema bana, hivi vitu vyenu mnavyofanya, kuna miziki ambayo itakayopewa attention na sio vitu. Point yangu mimi ya msingi ningesema kwamba vita, kupishana, kutupiana maneno, excuse me, kejeli, sijui kumchukia huyu, kumchukia kule, nafikiri ni muda mwafaka wa hivyo vitu kustop.
Yeah.
Yes, kwa sababu havina maana. Kuna mtu mwingine anaweza kujiingiza kwenye chuki ambayo haukutakiwa kuipata.
Yaani Lil Ommy akasikia wewe umemwambia huyu, hata kama alikuwa anakupenda. Unajua mtu anaweza kana mkubali Yammy, right? Alafu mimi nikaja nikamwongelea vibaya huyu, hata kama alikuwa rafiki yangu, anaweza kushangaa nichukia tu kwa kupitia kumwataki yule. Dunia ndio iko hivyo, chuki huwa inatembea. Tunaweza tukawa tunachukiana watu wawili, watu wawili tukafanya dunia nzima ikachukiana. Kwa unaona watu wana mabomu, si unasikia zile September 11, si nini? Unaweza kuta alipishana kauli watu wawili tu kwenye meza. Inakuja kuwasababisha matatizo na watu wengine ambao hawako involved. Kwa point yangu ningesema love is a key. Upendo ndo kila kitu. Kupendana ndo silaha yenyewe, yani kuwa kitu kimoja. Kila mtu afanye kitu kwenye njia yake. Umeelewa sijui?
Yeah.
Kama uko blessed na kufanya kitu fulani, fanya sio kwa intention ya kumuumiza mtu fulani. Fanya sio kwa intention ya kumwonyesha mtu fulani kwamba mimi I'm the best than you, au mimi ni zaidi, au mimi in my life, mimi I don't fight to be number one at all. Mimi nikipata kidogo ambacho naona kama nastahili kukipata, niko sawa.
Oh yeah.
Kwa kikubwa ni upendo kwa wasanii wote, kikubwa ni love kwa watu wote. Haina haja ya kumtafuta huyu, huyu sio amtishie huyu, huyu ni mbabe wa huyu, hakunaga hiyo. Mungu mwenyewe akikaa akiangalia anajua kabisa mbabe ni fulani, mbabe ni fulani, mbabe ni fulani. Kwa sisi wote hatujuagi vitu. Kwa it's better tukakaa kimya, it's better tukafanya vitu kwenye njia zetu. At the end of the day ni maisha tunaishi, tunapotea. So love is a key. That's my message for today.
Oh yeah.
My name is Pastor Vanny Boy.
Oh yeah.
I'm king.
Usisahau kusubscribe, kulike na